Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1 na karibu kwenye Darubini Wikendi. Tumekuandalia mengi hii leo. Jina langu ni Nancy Onyancha.
Naitwa Harith Salim. Kama kawaida, kwanza tupate vidokezo. Wakazi wa eneo la kati mwa nchi wasubiri kwa hamu ziara ya siku 5 ya Rais William Ruto.
We intend to use that information to petition them to, as they undertake those discussions.
Matendo ya maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Azimio huenda yakawa kwenye ajenda ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio. Na baadhi ya wakulima kaunti ya Samburu wahofia uhaba wa mavuno kutokana na ukosefu wa mvua.
Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Byron Abuli. Wakazi wa eneo la kati mwa nchi wanasubiri kwa hamu na hamumu ziara ya kikazi ya siku 5 ya Rais William Ruto katika eneo hilo.
Rais anatarajiwa kuzuru kaunti nne za eneo la Mlima Kenya ambako anatarajiwa kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo pamoja na kufanya mikutano na viongozi wa kisiasa na wale wa mashinani.
Itakuwa ziara ya kwanza ya Rais William Ruto katika ngome ya naibu wake Rigathi Gachagua tangu uchaguzi mkuu. Ziara hiyo ina umuhimu mkubwa kwani rais atazindua miradi kadhaa ya maendeleo katika kaunti za Murang'a, Nyeri, Kirinyaga na Kiambu. Rais ataanzia ziara yake katika kaunti ya Kiambu hapo kesho ambapo atahutubia wakazi wa eneo la Githurai kabla ya kuelekea Murang'a na kisha Nyeri.
Also on Saturday, President Ruto will commission the redevelopment of Githurai Market. Now, this comes just 3 days after the State Department of Housing and Urban Development, as you all witnessed, advertised for the construction of 72 markets across the country. The President promised to build a total of 400 markets over the next 3 years to fulfill his commitment to Mama Mboga and dignify their hustles by providing them with modern markets across the country.
Baada ya ibada ya madhehebu mbalimbali katika ikulu ndogo ya Sagana siku ya Jumapili, rais atakutana na viongozi waliochaguliwa pamoja na wale wa mashinani siku ya Jumanne.
On Tuesday, 8th August, President Ruto will chair a cabinet meeting at Sagana State Lodge. Afterwards, he will open a new Kenya Cooperative Creameries facility in Kiganjo and host a regional leaders conference again at the Sagana State Lodge.
Katika siku za hivi punde kumekuwa na chagizo kuhusu zao la kahawa baada ya kusitishwa kwa shughuli za mauzo ya kahawa kwenye mnada wa Nairobi yapata wiki 4 zilizopita.
What I want to promise the coffee farmers is that we are going to sort out this area. Imagine last year, we even made fertilizer available at 3,500 for coffee farmers. But the cartel in the coffee sector could not even allow the farmers to pick the coffee of 3,500. They were still selling fertilizer of 5,000 to farmers by force.
Wakazi wa kaunti hizo nne wamefurahia ziara hiyo huku wakimhimiza rais kubainisha ajenda yake kuhusu kupunguzwa kwa gharama ya maisha pamoja na kuangazia ufufuzi wa sekta ndogo za kahawa na majani chai.
Hii serikali ni serikali ya bottom up. Sasa kwa hivyo juu ni serikali ni ya bottom up, sisi kama wananchi tunataka kuangushiwa unga.
Ukikuja hapa Kirinyaga uangalie barabara, kuna barabara ilibaki. Hii ya kutoka Kimande kuingia town ilibakishwa.
Fertilizer iende chini, na dawa na kila kitu kinachotumika katika ukulima kiwe chini.
When the president comes, even with the current reforms in education of in the junior secondary and changing the names, you should look at the welfare of the teachers, especially in the teacher training colleges.
Rais Ruto anatarajiwa kuzindua rasmi miradi ya maji na barabara na kukamilisha ziara yake kwa kuzindua mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu katika kaunti ya Kirinyaga. John Jacob Kuria, Darubini.
Chama cha wanasheria nchini kinashinikiza madai ya mienendo ya maafisa wa polisi wakati wa maandamano yaliyoongozwa na upinzani yajumuishwe katika ajenda mashauriano baina ya miungano ya Kenya Kwanza na Azimio.
Ilikuwa sehemu ya shinikizo zao walipowasilisha ripoti ya pamoja kuhusiana na madai ya matumizi ya nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi walipokabiliana na waandamanaji katika kaunti za Kisumu na Kisii.
Ripoti ya kwanza ya chama cha wanasheria nchini, chama cha madaktari nchini na shirika la Amnesty International inataka mashauriano baina ya upinzani na serikali itathmini mienendo ya maafisa wa polisi wakati wa maandamano hayo.
We intend, even if, as you are asking whether the politicians will discuss this or not, we intend to use that information to petition them to, as they undertake those discussions, to make it a matter of interest, and we are ready and prepared to even go to court.
Kwenye ripoti, mashirika hayo matatu yanabainisha matukio baina ya tarehe 28 na 30 mwezi uliopita katika kaunti za Kisumu na Kisii.
Across these three cycles of protest, we have documented at least 24 cases of death, and 41 people experienced serious injuries. So at the time when we undertook the mission, the team found 16 survivors recovering in various hospitals, and 11 bodies were in morgues in the Kisumu.
Kadhalika wanadai kwamba vifo vingi vilitokana na majeraha ya risasi na kugongwa kwa silaha butu. Ripoti hiyo pia inadai kwamba vifo vingi vilinakiliwa katika maeneo ya Kondele na Nyamasaria miongoni mwa watu wa umri wa kati ya miaka 17 na 38. Mashirika hayo matatu pia yanatoa wito wa kuanzishwa kwa tume tofauti ya kibunge ya uchunguzi kuhusiana na maagizo yaliyotolewa kwa polisi katika kaunti hizo mbili.
Vilevile LSK na Amnesty International imeitaka mamlaka ya IPOA kufichua uchunguzi wao dhidi ya maafisa wa polisi wakati na hata baada ya maandamano. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.
Na baadhi ya wakulima katika kaunti ya Samburu wanasema wakazi wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na uhaba wa mvua ya masika, huku wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati kwa kuwa mahindi yaliyopandwa kabla ya msimu wa mvua ya masika tayari yamenyauka.
Haya yanajiri huku serikali ikifanya juhudi kusambaza mbolea kwa wakulima nchini ya kima cha shilingi 2500 kabla ya msimu wa mvua.
Athari za ukame ambao umelikumba taifa kwa kipindi cha kwanza cha nusu mwaka ni dhahiri kwenye mashamba ya Yare, Ikuroto, Ngenyu Munyi na Sirata katika kaunti ya Samburu. Wamiliki wa mashamba haya walipanda mahindi muda mfupi kabla ya msimu wa mvua ya masika, lakini kutokana na uhaba wa mvua mahindi hiyo ikanyauka.
Ng'ombe imeisha, mbuzi imeisha, sasa mahindi ndio hii imekuwa sasa hatujafaulu. Sasa tunahangaika sana, watoto wanahangaika, tunahangaika sana kwa njaa.
Nakuwa tegemeo ni shamba tu, lakini kwa leo ni tumeisha, ni hasara tupu ndio tumeona siku ya leo.
Wakulima wanasema wakazi katika kaunti hii huenda wakakabiliwa na baa la njaa iwapo serikali haitajitokeza kuwasaidia.
Wasamburu kwa wakati huu tunamalizwa na njaa, tutamalizwa na njaa sana. Kwa hivyo tunaomba serikali watusaidie na dawa na zaidi watu waangalie, kwa sababu uchumi pia imepanda.
Wito wao unajiri wakati ambapo serikali imeanzisha mikakati ya kupiga jeki uzalishaji wa chakula, huku ikiwa na mipango ya kupunguza zaidi bei ya mbolea kwa asilimia 29. Hivyo gunia la mbolea litauzwa kwa shilingi 2500. Mbolea hiyo itasambazwa kwa wakulima kote nchini huku wakijiandaa kwa msimu wa mvua ya vuli. Opicho Chemtai, Darubini.
Naam, tunakwenda mapumzikoni ikiwa ni dakika 11 zimepita baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Mimi na mwenzangu Nancy Onyancha tutarejea hivi punde kwa mengine.
I'm a poet, model, climate change activist and a screen actress.
This was not always a good thing, as we find out in our book.
Today I'm going to show you guys on how to make pizza dough at the comfort of your home.
Aluluwe, aluluwe. Kama mtu wa
Differently.
Mimi wakati nilipata huyo mtoto ako special, sikuchoka na yeye.
Hawa watoto, yes, kuna stigma nje, but ukijipenda upende mtoto wako pia utapendwa.
Kwanza stigma ni mbaya sana. When a parent of a child with special needs is stigmatized, they prefer to hide the child.
Something like hearing, who would have thought that you can actually stop hearing?
Cerebral palsy, it's a condition, it's not a disease. Eh?
Differently able.
Naam, asante kwa kusalia nasi. Chama cha wanasheria nchini kimeelekea mahakamani kupinga uhalali wa tozo la ushuru wa nyumba wa asilimia 1.5 ilivyosawiriwa katika sheria hiyo ya fedha ya mwaka 2023.
Kwenye ombi lake la dharura, chama hicho kinataka maagizo mapya kutolewa na mahakama ili kusitisha kikamilifu mchakato mzima wa utekelezaji wa sheria hiyo.
Juma lililopita mahakama ya rufani iliondoa agizo la kusitisha uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu ambayo ilisitisha utekelezaji huo huo.
Juma moja tu baada ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa wanaojumuisha Mohamed Wasarme, Kadhurima Minoti na Helen Omondi kutoa uamuzi wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 itekelezwe, sasa chama cha wanasheria kimerejea katika mahakama kuu kikikata maagizo mapya kutolewa ili kuzuia ada ya ushuru wa nyumba ya asilimia 1.5.
To seek to stop the implementation of the order as has been directed by the Minister of Lands to and appointing KRA as the collection agent.
Miongoni mwa maombi ya chama hicho ni kusitishwa kwa utekelezaji wa tozo hilo, kwamba Wakenya wasilipishwe ushuru huo kwa lazima, mahakama kusikiza na kutoa uamuzi kuhusu sheria hiyo ambayo iliwasilishwa awali miongoni mwa mengine.
Our application, which we had filed earlier, seeking to stop the implementation of the housing fund, be heard before the court can determine the question of the validity of the housing fund.
Sasa watasubiri mahakama hiyo kutoa mwelekeo. Kwingineko, wazazi wa msichana mwenye umri wa miaka 15 wamefikishwa mahakamani huko Narok kwa kumpasha tohara akiwa na ujauzito wa miezi 7.
Mama akatayarishe, mama akafanya nini?
Father to the informant, by the name called Dennis Kishoya, was the person.
Wazazi wote baba na mama wa mwathiriwa walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Hayo yakijiri, Kasisi Charles Gathii alitakiwa kuelezea jinsi alivyolaghaiwa shilingi milioni 200 na serikali kwenye tenda ya kusambaza tarakilishi kwa serikali.
For me, the documents before the court are documents that you came with, the inspector came with, and they are here.
Kulingana na Gathii, alijiwa na mtu mmoja aliyedai kufanya kazi katika jumba la Nyati House kuisambazia serikali vipakatalishi 1200.
If they say only one person is around and countable person is there, and I have known this countable person is the one who introduced me to the CEO.
Mtu yuyo huyo alimtambulisha kwa mtu mwingine aliyedaiwa kuwa meneja jenerali katika makao makuu ya DOD. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.
Na Wakenya wanaishi katika kaunti 8 zinazolengwa kwa shughuli ya utoaji chanjo dhidi ya maradhi ya kipindupindu wamehimizwa kutokwepa harakati inayoendelea ya chanjo dhidi ya maradhi hayo.
Wizara ya Afya pia inatoa wito kwa Wakenya kuzingatia usafi kama hatua ya kuzuia maradhi hayo.
Serikali imechukua hatua hiyo baada ya kuongezeka kwa visa vya ugonjwa wa kipindupindu vinavyoripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Kampeni ya utoaji chanjo ya siku 10 inalenga Wakenya wapatao milioni 1.5.
Mwendo wa alfajiri katika mitaa ya Majengo Eastleigh, kaunti ya Nairobi, tunakutana na kikundi cha wahudumu wa afya ya jamii. Wanaendelea na kampeni ya chanjo ya kipindupindu iliyozinduliwa hivi majuzi. Wahudumu wa afya katika jamii, hata hivyo, wanasema kumekuwa na hali ya kusita miongoni mwa Wakenya katika kujitolea kupokea chanjo hiyo. Leo walikuwa mtaa wa Eastleigh ambapo wanalenga kutoa chanjo hiyo kwa wakazi 300 kufikia mwisho wa leo.
But the moment unawa-explain, unawaambia umuhimu wa hii vaccine, wanakubali na tunawapatia na tunafurahia sababu wanajijali pia, wameona ni vizuri wachukue hii chanjo.
Ili kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa huo, wakazi wametakiwa kuzingatia usafi wa kibinafsi na ule wa mazingira.
Huku kwetu kumekuwa ni kuchafu sana, unaona? Ndio maana tumeweza kuchukua hiyo vaccine in case of hii cholera ikaweza come, tutapata tushajizuilia already.
Na pia serikali tuone itusaidie kwa usafi kidogo.
Chanjo hiyo inaendeshwa katika kaunti ya Kajiado kwenye kaunti ndogo ya Kajiado Magharibi, kaunti ya Nairobi katika kaunti ndogo za Embakasi ya Kati na Kamukunji, kaunti ya Wajir katika eneo la Wajir Kaskazini, Homa Bay kaunti ndogo ya Suba Mashariki, kaunti ya Marsabit katika eneo la Moyale, kaunti ya Mandera katika eneo la Mandera Mashariki, Machakos katika taasisi za masomo na katika kaunti ya Garissa. Wanaolengwa ni watu wanaowasili kwenye kambi za wakimbizi. Kampeni hiyo inalenga zaidi ya Wakenya milioni 1.5. Eneo la Majengo tumeweza kuona kwamba bado wakazi wana sita sita kujitokeza, lakini bado wahudumu wa afya wanazidi kuwasisitizia na kuwatilia mkazo wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata hii chanjo dhidi ya maambukizi ya kipindupindu. Kasi cha Namasha, Darubini.
Na Kenya bado imesalia nyuma katika idadi ya kina mama wanaonyonyesha wanaopasi na kuwapa vyakula vingine.
Takwimu zinaashiria kwamba ni asilimia 60 pekee ya kina mama wanaowanyonyesha watoto pasi na kuwapa vyakula vingine nchini ikilinganishwa na asilimia 70 iliyopendekezewa kimataifa.
Idadi hiyo ya asilimia 60 imechangiwa na ukosefu wa taarifa na ukosefu wa fursa katika maeneo ya kazi.
Haya yalibainishwa wakati taifa lilipoadhimisha mwanzo wa juma la unyonyeshaji chini ya kauli mbiu kuleta mabadiliko kwa wazazi wanaofanya kazi.
Inakadiriwa kwamba maisha ya watoto 823,000 yanaweza kunusuriwa kila mwaka kwa kuongeza viwango vya unyonyeshaji. Hata hivyo, kiwango cha unyonyeshaji nchini Kenya kimesalia kuwa cha chini kutokana na mazingira yasiyo bora ya kuwezesha kunyonyesha kwa kipindi cha miezi 6. Hali hii imewafanya baadhi ya kina mama wanaofanya kazi kuacha kazi zao. Ingawa sheria ya afya ya mwaka 2017 inawahitaji waajiri kutenga sehemu maalum ya kunyonyesha katika maeneo yao ya kazi, ikiwa pamoja na vifaa vinavyohitajika kama vile jokofu, mashine ya kunawa mikono miongoni mwa vifaa vingine, lakini kumekuwa na utepetevu wa utekelezaji wa sheria hii.
Addressing these issues is vital to foster a more nurturing and supportive environment, allowing working parents to strike a harmonious balance between their roles as caregivers and professionals.
We know that exclusive breastfeeding your child becomes even more challenging in an environment where you cannot take a break to express milk or to lack of a private spaces to do so.
Sasa mimi naweza himiza wanaume kwa manyumba, tushikilie wanawake wetu mikono, tulee watoto, tuwapatie haki zao.
Mtoto ako active kabisa, mtoto anaongea, ameanza kuongea haraka, ametembea na 8 months.
Kwa mujibu wa muungano wa sekta ya kibinafsi nchini KEPSA, takriban kampuni 40 katika sekta ya kibinafsi zimeanzisha sehemu za kunyonyeshea katika maeneo ya kazi. Nancy Okware, Darubini.
Na kwenye biashara, kampuni huru za kuzalisha kawi zinauza kawi hiyo kwa kampuni ya Kenya Power kwa ada tofauti, huku baadhi ya kampuni hizo zikiuza kawi kwa hadi shilingi 180 kwa uniti moja, ilhali kampuni ya KenGen inauza kawi hiyo kwa shilingi 5 kwa uniti moja. Wabunge wamefadhaishwa na ada tofauti za mauzo ya kawi pamoja na kiwango cha juu cha hadi asilimia 20 cha umeme unaopotea wakati wa usambazaji, jambo linalochangia bili za juu za umeme. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Na ripoti iliyotolewa na mhasibu mkuu wa serikali inadokeza kuwa kuna mikataba 25 ya ununuzi wa kawi ambapo kila mkataba una kiwango chake cha matozo. Wabunge wamesema viwango hivyo vya matozo vya hadi shilingi 125 vinazua wasiwasi.
The investors are actually overprotected and overcovered by the system.
There is almost an element of criminality in the way these particular contracts were structured, because they were structured with some interest, individuals with some interest.
Wakati huo huo, serikali inapasa kuwazia upya kupunguza bei ya mawe ya chokaa kwa njia ya kupiga jeki uzalishaji chakula. Mshirikishi wa mipango wa kampuni ya Africa Biodiversity katika kanda hii, Simon Mitambo, amesema utumizi wa kemikali kwenye uzalishaji mazao umepunguza rutuba ya udongo humu nchini na hivyo kuathiri mavuno.
Can we have some sustainable solutions that it can be productive, but it is not sustainable?
Hatimaye, wadau wa sekta ya vyama vya ushirika wanaratibu pendekezo la kuwezesha vyama vya ushirika kuhimili athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Sekta ya vyama vya ushirika imeathirika pakubwa kutokana na athari za tabia nchi, na wito umetolewa kwa wanachama wake ambao ni zaidi ya milioni 17 kupanda miti zaidi ya kuafikia kanuni za ukulima unaokumbatia teknolojia.
We believe through the movement we'll be able to grow our agricultural production, our coffee productivity per tree, production per region, and increase, restore back our production, which we had 20 years ago.
Waziri wa vyama vya ushirika amesema hatua hiyo itawezesha serikali kuafikia ajenda yake ya kupanda miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Karibu Mwanaspoti, mimi ni Art I Lemuka. Shirikisho la soka humu nchini FKF leo liliandaa warsha iliyoshirikisha vilabu vyote 18 vya ligi kuu humu nchini ili kuvihamasisha kuhusu leseni inavyoviruhusu kushiriki mashindano mbalimbali. Warsha hiyo imewadia takriban majuma matatu baada ya Gor Mahia kuachwa nje ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kukiuka masharti ya leseni za vilabu.
Kabla ya msimu mpya wa ligi kuanza, madhumuni ya warsha hiyo ni kufahamisha maafisa wa vilabu sheria zinazoambatana na leseni ya vilabu. Shughuli ya kupata leseni ya vilabu inashirikisha vipengee muhimu vikiwemo fedha, miundo msingi na idadi inayotosha ya wafanyikazi.
If you have to be part of something, there has to be rules and regulations. And I think what CAF is doing is that it's slowly trying to make clubs realize that you have to be professional when you get to a certain point.
Kulingana na shirikisho la soka humu nchini, ni sharti vilabu vitimize masharti yaliyowekwa ili vipate leseni kushiriki mashindano mbalimbali.
Club licensing, it's a good procedure because, one, it is going to instill discipline in clubs, because at my club we insist on integrity, which I think the club licensing is capturing that. Transparency, which is the same thing, the club license is capturing that. Paying players.
Aidha, FKF imedokeza kuwa vilabu vya ligi divisheni ya pili pia vitashirikishwa kwenye shughuli hiyo.
One of the things that is new in this particular licensing regime is that all the applications will be done online for club licensing. And this requires sensitization. The clubs are aware of the regulations that they need to do, and therefore there was need for them just to come and participate.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Na Tusker FC imetangaza usajili wa wachezaji watano wapya kabla ya msimu mpya wa ligi kuu ya FKF mwaka 2023-2024 kuanza tarehe 26 Mwezi huu Tusker itaanza kampeni yake ya msimu mpya kwa mchuano dhidi ya Bandari FC.
Wachezaji hao wapya wanajumuishwa James Mwangi kutoka Nzoia Sugars, James Kibade kutoka Kenya Police FC, Fabi Madikim kutoka Murang'a Seals na mchezaji wa kimataifa wa Uganda John Bamukama. Mabingwa hao mara 12 wa ligi kuu wamempandisha ngazi Edwin Simiyu kutoka timu ya Chipukizi. Wachezaji hao wanatarajiwa kujaza nafasi zilizoachwa wazi na wachezaji wanne waliondoka timuni ikiwemo nahodha Humphrey Mieno.
And I think it's about mental strength. We lacked at last two matches, three matches in fact. We are trying to bring a new life and new players who can also change their style of play and also put more life in the team. And you know that we struggle a lot in terms of finishing, and because of we had only one, we didn't have constant strikers.
Wengine waliotimuliwa ni mlinda lango Michael Wanjala, Carlos Kirenge, kiungo Jackson Macharia, Shami Mwinyi, Kelvin Monyi na David Majak. Tusker FC ilipoteza taji la ligi kuu humu nchini dhidi ya Gor Mahia msimu uliopita.
We are very pleased with the signings that we have now, and we believe that these players will go a long way in strengthening the team and giving us the results that we've been longing for.
Tusker itaanza kampeni ya msimu wa mwaka 2023 na 24 kwa mchuano dhidi ya Bandari FC. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.
Namna klabu ya Al Nassr imefuzu kwa hatua za mwondoano za kuwania taji ya Arab Cup baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na klabu ya Zamalek. Cristiano Ronaldo alifunga bao katika dakika ya 87 na kuisaidia Al Nassr kujikatia tiketi ya kushiriki mechi za mwondoano.
Zizo alifunga bao la kwanza na kuipa Zamalek uongozi katika dakika 54 kupitia mkwaju wa penalti. Al Nassr walionekana kurekebisha makosa yao huku wakimiliki mchezo huo kwa dakika za mwisho za kipindi cha pili. Aliyekuwa mchezaji wa kilabu cha Liverpool na Bayern Munich Sadio Mane aliingia uwanjani katika kipindi cha pili. Cristiano Ronaldo alisawazisha katika dakika 87 na kuisaidia Al Nassr kufuzu kwa hatua za muondoano.
Mpaka hapo nafika mwisho wa Darubini Michezo, lakini mwendo wa saa 3 utakuwa unapokea taarifa za ndondi ambapo mabondia wa Kenya walishindwa kutamba kwenye mashindano yanayoendelea ya bara Afrika mjini Yaounde huko Cameroon. Hivyo basi weka miadi nasi ifikapo mwendo wa saa 3. Shukrani sana kwa utazamaji wako. Tufanye vivi hivi tena hiyo kesho muda na saa kama wa leo. Na kuregesha kwake Nancy Onyancha, hali kadhalika Harith Salim. Mimi ni Art I Lemoka na nimetoka.
Lemoka amekumbuka jina langu.
Leo jina amelipatia leo.
Na ni rafiki yangu na huwa anasahau jina langu.
Naona hapo kuna ajenda. Tutazungumza baadaye. Mimi naitwa Harith Salim. Kumbuka si kila anayekusaidia huwa anakusaidia. Kiba maneno ya leo.
Na ziada tukutane wiki ijayo majaliwa. Naitwa Nancy Onyancha, mtangazaji wetu wa ishara ilikuwa Byron Abuli.